Dozen Selection.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Tena ni mtu wa gym gym.
Kajala nini?
Kajala anapambana ujue.
Ya, vibaya mno.
Ni mwanamke wa shoka. Anaenda gym. Hivi Kajala ni kitu gani kinampa nguvu ya kupambana hivi?
I think ni mtoto wangu kuwa mama ndio kitu kikubwa ambacho kinanifanya mimi na fight kila siku, yani nahangaika vyote kwa ajili ya mtoto wangu.
Mtoto wake yule Paula hajampata ndani ya ndoa ujue.
Unaenda mbali sana kaka.
Na hajaishi na P-Funk.
Oh.
So ana usingle mother fulani hivi wa kujiacha aloni aloni. Sijui unanielewa. Lakini sasa kuna wanawake wengine bana, wakipataga mimba alafu mwisho wa siku baba aonekani na wakata ujue. Kajala atakuwa anaelewa haya mambo. Maneno yako mawili mama.
Nadhani ni kuwa jasiri, strong, yani kuamini kwamba kila kitu utaweza. Mwanzoni inakuwa ni ngumu kwa binti yoyote au mama yoyote, lakini ukishajiwekea kwamba mimi nitaweza, basi you can do it. Mungu pia yani lazima umweke Mungu mbele. Kama yani umegewa mimba alafu baba umuoni, yani uko peke yako, lazima umtangulize Mungu mbele, kwa sababu unaweza ukapata na akili nyingine. Kwa hiyo Mungu ukimweka mbele, kila kitu kinaenda.
Ndio.
Hivi ni situation gani ambayo Kajala uliwahi kupitia ambayo ukaona da ili kweli zoezi na hujui cha kufanya kabisa, unaona hapa imeshindikana?
Katika maisha yangu yote mpaka sasa hivi I think labda ni situation tu ambayo ilimkuta mwanangu hii juzi kati. I was like, yani sijui nifanyeje, yani kama yani, natamani nidumbukie kwenye shimo na nini. Lakini mwisho wa siku nikasema mimi ndo mama, I have to be there for her, kumpa ujasiri wa yeye kumfanya yani ajue hata kama hicho alichokifanya ni kosa na kuwa strong kuendelea kurekebisha makosa yake. Kwa mimi nikitetemeka na yeye angeharibikiwa zaidi.